One. Lakini chumvi kazi yake ile kubwa kabisa inaofanya wewe unasikia ladha, lakini kazi yake haifanyi ladha. Wewe ndio unasikia ladha, lakini ina kazi inafanya. Ni nini?
Preservation.
Ni kupreserve, si ndio?
Preservative.
Si chumvi ni preservative jamani. Unajua Yesu akiongea alikuwa anaongea wakati ilikuwa hakuna fridge. Unajua saa hizi wewe ukifikiria utaweka wapi? Deep freezer.
They don't.
Sasa angesema nyinyi ni deep freezer. Angekuwa anazungumza wakati huu angesema nyinyi ni deep free. Ni deep freezer. Deep freezer moto inaitwaje ile kitu yake ile ya kufanya kuwe baridi. Compressor kama haifanyi kazi. Deep freezer ni abu.
Bure bure.
Itupwe ifanye nini?
Tupiliwe mbali.
Itupwe ikafanywe scrap. Ikasagwe iwe scrap. Ndio angesema hivyo sasa. Lakini alisema nyinyi ni tu.
Ni chumvi.
Sasa kile kimeleta shida ni kwamba chumvi yataka kujipreserve. Chumvi ina preserve kitu.
Msaada kwa
Kwa hivyo chumvi haijipreserve, ina preserve kitu. Na kile kitu ambacho kina preserviwa na chumvi hii ambayo sisi ni chumvi ni kuhakikisha kwamba neno la Mungu haliozi.
Yes.
Umepata? Ndio brother nawaambia hapa, wale wa brother, Mungu akubariki sana. Wale wa kule ya wameozesha. Hebu niwaulize nyinyi ni watu ambao mnajua kama samaki moja imeoza, ukichukua samaki wazima wale ambao hawajao, alafu uweke na huyu aliyeoza, kutatokea nini?
Zote.
Wote wataozeshana.
Wezeshana tu.
Sasa unajua hapo tunaambiwa sisi tusichukue hayo mambo ya kuoza, kwa sababu tukiingiza huku pia sisi tunaoza. Sasa mkioza mnafaa kufanya nini? Kutupwa nje. Praise be to God. Yaani nafafanulia zaidi hiyo ndio muelewe. Ndio maana hakika nawaambia, ndio brother amesema tena, neno la Mungu si ndio kweli? Si ndio Yesu Kristo? We must, sisi tumelekwa hapa duniani to preserve.
Yes.
Hallelujah. Sisi wana wa Mungu kazi yetu kufanya nini?
Preserve.
Ukiacha ku preserve neno, wewe unafaa ufanywe nini? Utupwe, ukanyagwe, mambo yaishe. Maana hauna maana tena. Hauna maana tena. Na brother, Mungu akubariki. Huku duniani huko wamekuja na injili ambayo sio. Ndio sijui kwa nini Mungu akaniambia niongee kuhusu hili jambo kabla hujaongea. Hata nimeshangaa mimi mwenyewe kwamba nimesema tu na kumbe ndio ujumbe wake kwa pale hapo mahali. Please chungeni, mmekuwa warned. Alright? Ikiwa wewe watafuta muujiza, wewe niwaambie tu kabisa utaupata, lakini wewe hauko pamoja nasi. Utapata, lakini hauko pamoja na sisi. Tuko wale ambao brother vile amesema tunahakikisha neno la Mungu linabaki pure. Alafu muujiza huu tuone, tujue kweli Mungu yu, lakini bado preservation yetu ni neno lake, vile alivyosema tuambie watu wasikie.
Yupo.
Hebu sikizeni brother, si uregelee bwana,
Hivyo hivyo tu.
si uregelee tena. Sikilizeni vile amesema, hiyo ndio mchukue mpreserve, ndio ili ukisikia jambo useme yes, God is good all the time. Oh yes, oh how I love him. He is wonderful, he is superior. Unamtukuza sababu ametenda, lakini kazi yako ni kutafuta uhusiano wako na yeye kulingana na neno lake, sio kulingana na muujiza wake. Ndio nikawaambia mapema, Kathryn Kuhlman alikuwa akiongea hivi, niwaambie, alikuwa anasema I do nothing, I'm standing here to tell you about my relationship with Jesus Christ. Muujiza unafanyika. Hallelujah. Na wengine wanasema, hapo anasema come and see Mimi nitawaambia kitu nimesoma mahali na ni kweli nisoma. Kuna wakati Branham alienda India, lakini kabla yeye hajaenda India, kuna wahubiri kutoka Amerika walienda wapi? India. Waindia wakawaambia, watuambiaje kuhusu Mungu wenu? Mmoja wao alikuwa ni huyu T.L.
T.L. Osborne.
Osborne, alikuwa India na wenzake. Wahindi wakawaambia, nyinyi mwatuambia Mungu wenu na nguvu, sio? Basi tuonyesheni nguvu za Mungu wenu ndio tuache kuabudu ng'ombe. Kina T.L. Osborne wakajaribu, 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 hakuna. Wakarudi zao Amerika. Wahindi wakawachekelea. Huyu mzee aitwa Branham akaenda huko, akaenda kuambia Wahindi kwamba me, I'm talking about our Lord Jesus Christ. He is the God that stood. Even today, our Lord Jesus Christ is the only God. There is no other God. He is the one who came to manifest God on this earth. Nothing else can manifest God on this earth. Akaambiwa, wewe acha kutuambia, wenzako walikuwa hapa juzi. Sasa nimekuja kumanifest. Atusi akamwambia sasa mtakaje? Akamwambia mnajua tuliwaambia tunataka tuo.
Uone.
Akamwambia basi mimi wakati naendelea kuzungumza habari za Yesu Kristo, nyinyi tafuteni yule mnajua hafai kabisa, yule ambaye mnajua huyo ndio Mungu akimfanyia jambo mtajua. Alright, akamwambia hivyo. Basi wakaendelea tu kumhubiri Yesu Kristo, wakamletea ni kipofu, I believe, kipofu ambaye hajaona kabisa, wakamletea na akamwona ni kipofu, akahaya kushughulika, akaendelea na kuhubiri neno la Mungu.
Yeah, kipofu.
Wakamwambia, wacha kutuambia, ndio huyo ndio huyo hapo. Akasema, je, huyu leo akiona mtaamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana? Haya, wewe sikiliza, Yesu Kristo ndiye Bwana, ndiye Mwokozi na ndiye alikuja kumdhihirisha Mungu. Kwa jina lake pona, ona. Akaendelea, unajua Yesu Kristo. Sasa watu akaanza kuambia habari ya Yesu Kristo tena. Sasa hawa wakatizama yule kipofu wao ameona.
Ameona.
Anasema I can Kihindi, I can see. Sijui kusema nini. Anasema naona, naona. Wakasema hapana, njoo. Wale wazee wakamcheki wakaona yuaona kweli. Yeye hata hakushughulika na yeye, alishughulika na kutangaza Yesu Kristo tu. Sasa wakamwambia stop, stop, stop. He can see. Akasema I know. I know he can see. Sasa aliporudi Amerika, wakamuuliza, tuambie ulifanyaje? What did you do? T.L. Osborne akamwambia, mimi nataka uniekelee mkono. Hata mimi nikizungumza miujiza ifanyike. Akamwambia T.L. Osborne, yes. But we talk about Jesus here. But if you just want miracles,
Serious.
receive it. T.L. Osborne ndio peke yake alishtuka akasema, hapana, sitafuata miujiza, nitaanza kumhubiri Yesu Kristo, miujiza ilifuata. Sababu Yesu Kristo amesema these signs shall follow those who believe. So believe what? If there is nothing to believe, believe in signs? No. Go in the whole world and preach the gospel, the good news. Si ndio? The good news of our Lord Jesus. And signs shall follow those who shall believe this good news. Yes. Mimi namshukuru brother, Mungu amefunulia na Mungu akuendeleze hivyo hivyo. Natafuta wenzangu ambao Mungu atawafunulia hivyo, twende pamoja in that direction ambayo sisi we are not bothered. Let me tell you, last Sunday if you were here you'll have been shocked. Si wangapi walikuwa hapa last Sunday? Mlikuwa? But is that what brings us? Sasa Brother Bernard, kama alikuwa usingekuja leo, si ulipata yako Sunday? Brother, si ulipigwa na yako Sunday? Sasa kama alikuwa ndio imekuleta leo usingekuja, si ungekuwa ushapata. But kile kimekuleta sio hiyo. Hiyo itakuja lakini sio hii. Sio hiyo. Praise be to God. Sasa nataka tuanze kuwa na kitu kimoja na naomba.
Sisi tuwe na hili group hili, hata kama tuko wachache, hata kama tuko wawili, hata kama tuko watatu, let's stay firm, close, tight on the word of God, and signs will follow.
Amen.
Amina.
Okay.
Amen.
Signs and wonders will. Na wale wenzetu nao wanasimama na signs and what? Also signs and wonders will follow. But here isipofollow lazima wa create. Sisi isipotokea we shall never create. Hallelujah.
Amina.
Create sisi. Sababu watu hawakuja kwa sababu ya hiyo. Ikitokea imetokea.
Imetokea.
Wangapi wameipata hiyo?
Yes.
Sasa wangapi tuko tayari kufanya hivyo? Tuachane na hii mambo ya kuambiwa come for my miracle nini? Miracles happen. No, even the devil has his own miracles. Kwani hamkuona maajabu ya Musa na maajabu ya Farao?
Yeah.
You can be going somewhere kumbe ni maajabu ya Farao, sio ya Musa. All right. Kwani ilikuwa Farao haiti watu wake na yeye?
Anaita.
Anasema huyu ananifanyia nini? Na nyinyi njooni. Fanyieni niaone.
Sio aone pia.
Sasa watu wakanyagia. Watu wale wa zamani zile inategemea walikuwa upande gani. Waliokuwa upande wa Musa walisema maajabu ya Musa. Wakasema nyoka ya Musa ikameza wa Farao.
Kameza wa Farao.
Wale wa Farao wakasema watu wetu wakatengeza nyoka wengi kushinda Musa. Anasema Musa akatengeza nyoka mmoja, watu wetu wakatengeza nyoka nyingi. Hawazungumzi habari ya kumezwa kwa hiyo nyoka, wanaachia hapo stop, nyoka wengi.
Wanaachia nyoka wengi.
Kwa hivyo watu wa Farao wanasema yes, kanyoka kamoja sisi wetu tulikuwa ni we.
Wengi.
Na hao nao watu wa Musa wanasemaje? Nyoka wao, wajua kwa nyoka sema ni walikuwa kwa sababu washapata ripoti kwamba ni we.
Walimeza. Ni wengi.
Sasa lazima wajitetee. Waseme walikuwa wengi lakini nyoka wa Musa akawameza. Sasa unaona hapo ndio sasa unategemea uko upande gani? Uko upande wa Farao unasifu nyoka wengi. Anasema waliangusha tena Musa peke yake, Aroni hakuangusha, fimbo yake haikuwa nyoka. Sisi kwetu kila mtu aliangusha nyoka, aliangusha fimbo yake ikawa nyoka.
Yote nyoka.
Mnanipata au mnipate? Kwa hivyo nimewambia kuna mahali kuna zimu.
Lazima.
Sasa hawa nao wanazima neno la Mungu, wanaweka tu upande wao wa miujiza. Na sisi hatuzimi. Upande wa Musa haukuzima. Ulisema waliangusha nyoka fimbo zao zikawa nyoka.
Nyoka.
Hiyo tuna acknowledge. Alafu wakasema lakini si fimbo ya Musa, yule nyoka alikuwa Musa, akameza nyoka zao.
Zao.
Alafu Musa akachukua fimbo yake ikarudi kawa fimbo.
Ikawa
Ndani nyoka za wale zimomo ndani, hawana tena nyoka wengine, nyoka wameisha.
wameisha.
Hallelujah, praise God. Na sisi pia sisi tuna miujiza iko, lakini neno iko ndani ya neno la Mungu.
Amen.
Mungu awabariki sana. Hallelujah. Mama, tumshukuru Mungu sababu ametupenda.
Amen.
Ametupenda sana. Na hii nyimbo mimi tangu itoke, imenipatia ujasiri sana.
Kabisa.